Nyama laini. Yanga hiyo Yanga. Huo mkono unamaanisha nini? Huo mkono unamaanisha nini Godi?
Mimi nikinywaga supu huwa kumbukumbu yangu ni moja tu.
Mkono la nyani. Si ashapita hayo lakini mnaganga ya jana.
Wewe.
Oh, wanangu cheers. Nani mimi? Cheers ya nyama. Cheers ya nyama.
Cheers, cheers.
Eti
Cheers. Cheers. Cheers jamani.
Cheers ya kombe la supu.
Ah, unazingua na.
Mwenyekiti.
Kaa kwa kule mbele.
Mimi kila nikila supu nakumbuka tano.
Kwa nini tano Godi?
Gonga cheers, gonga cheers, gonga cheers.
Cheers jamani.
Gonga cheers.
Wananchi cheers jamani.
Sema.
Jamani.
Hii raha ya supu kutokea Mbeya.
Sawa. Sio kwa
Msikize semaji. Msikize mwenyekiti, usemi neno.
Ronaldo.
Ah, nishamwambia huyo.
Na ushamwambia, ngoja mimi niendelee naye.
Anasema kuna tukio baya litamkuta Ken Gold sababu ni supu.
Haya. Eh bana, ngoja nifukuzie nzi. Ngoja niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hii Yanga kubwa sana. Hivi kwa nini tunapoenda kwenye mambo ya Yanga, haya mambo nyinyi ndo mnayakuta? Inawezekana sisi watu wa Yanga kwenye yale mambo ya kidunduka hatuendagi, hatuoni. Ila nyewe waandishi, si mnatembea pande zote mbili na pande zingine, mnakutana na haya mambo.
Wanakula biliani wamesema wao hawana mpango na supu.
Hilo biliani huwa linaandaliwa kwa ajili ya nini? Wanafurahia, wanakumbuka nini? Labda inawezekana wakila biliani wanakumbuka walipigwa au walifanywaje. Sisi tukila supu tunakumbuka tano.
Wanamaanisha Simba pila biliani.
Eh? Pila, wanacheza pila biliani.
Kwani hujui?
Wameanza lini?
Nani muasisi wa pila biliani?
Wameanza lini? Wameanza lini?
Kwanza kila kitu
Godi, huu mtindo wa kunywa supu watani wanawaongelea sana, wanasema mnakunywa hadi vibudu. Hii supu ya leo hapa unawapa majibu gani na hilo neno lao wanalozungumza?
Kwanza ng'ombe nimewaona 9.
Wamechinjwa
9. Na kama waelewi hiyo ni kodi ya kiutu uzima.
ng'ombe?
Ng'ombe 9 wamechinjwa. Hiyo ni kodi ya kiutu uzima. Tukutane Septemba 19.
Usini?
Wallahi na hapa
Ng'ombe 9 tukutane?
Septemba 19.
Hiyo ni dabi unaizungumzia.
Hiyo ni kodi nzito. Yaani kama kuna mtu mzima, kama kuna mtu mzima wa madunduka anaweza akafungua hiyo kodi, akae ajue hii supu iliyochinjwa Mbeya leo ni hukumu ya tarehe 19.
We.
Ng'ombe waliochinjwa hapa ni 9.
Hizo 9 zitaingia kwa Simba huyo alompiga Mwarabu.
Na tarehe 19.
Mbona anafungua kodi za watu?
Inatoa siri
Fungue wewe, watafungua wenyewe.
Kama wana wazee lakini.
Ng'ombe amechinjwa na mzee Kastela wa hapa Mbeya.
wa hapa Mbeya.
Ng'ombe waliochinjwa ni 9. Wale wa mwanzo si tulichinja 5, wamechinjwa 9 Septemba 19.
Kuelekea Godi, kuna Mwarabu amefukuzwa hapa katika ardhi ya Tanzania.
Mungu huyu.
Nyie hamuogopi pengine anaweza kawa kama maandalizi ya kujiweka sawa hiyo Septemba 19?
Mimi niseme wamefunga Waarabu wa mchongo. Wale Waarabu Kariakoo hapo kabisa, wale wanauza ubuyu, dawa ya mbu, Swisa, dawa panya, wa kawaida kabisa. Waarabu halisi wapo hata kwenye Champions League ya CAF, sio huku kwenye shirikisho. Join CAF Champions League muone Waarabu. Kuna mabalaa mazito, unacheza na Mwarabu, yani mpira unaonekana. Cheza na Mwarabu, yani Mwarabu akamkumbe kama Tripoli, kakutana na rais wake Muammar Gaddafi, alishauawa huko zamani kabisa. Unataka kutamba umemfunga Mwarabu wa Muammar Gaddafi?
Alhabibi wenzio wale Alhabibi.
Shekhe, waje huku wakutane na Waarabu halisi kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League, mashindano ambayo anashiriki mwanamume mmoja tu, Yanga Afrika. Na mpaka leo tunavyozungumza, tangu msimu umeanza mpaka sasa tushacheza mechi 12. Leo tunacheza mchezo wa 13. Hatujafungwa hata mchezo huo.
Godi, mlikuwa mnasema kwamba hatua ya makundi mnajiona peke yenu, haijalishi wapi ama wapi, lakini na wao wamefuzu na wamekazia zaidi kwamba nyinyi mlishindwa kulileta kombe, wao watalileta kombe.
Supu tu. Wana bei gani? Wana bei gani ya mama Kizimkazi?
Bei gani ya vipi sasa? Wana kama milioni 15 hivi.
Alafu sisi
Godi, nyinyi wanasema si mmepata mchekea eti no.
milioni 85 kutoka kwa mama Samia Kizimkazi. Kwa kama wamepata hizo 15.